Kwa wasionifahamu kwa majina yangu, naitwa Gloria Christopher Anthony. Naabudu kanisa la Baptisti Ilomba mahali hapa. Amina. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Jumapili nikiwa najiandaa kuja kanisani, nitumia meseji dadangu anaumwa. Baada ya hapo nikaendelea kujiandaa, nikafika mahali hapa, nikaongea na pasta, nikawa natoka naenda mkoani. Nilikuwa mkoani pale, nikauliza tatizo nini, wakaniambia anatapika damu na anatapika damu nyingi sana. Basi tukamuomba Mungu pamoja na pasta, nikawa natoka naelekea mkoani. Kwa hiyo nilifika mkoani, naambiwa dadangu ametundikiwa mipira, hawezi kupumua. Nimekaa nje, mimi ni mwoga sana kuangalia watu ambao wanaumwa. Kwa hiyo mimi nikakaa nje pale, ndugu wengine wakawa wameingia ndani kwa ajili ya kumwangalia. Lakini baadaye shukuru Mungu akamtoa kwenye mipira kule, wakampeleka odini. Kufika kule odini wakaendelea na matibabu mengine. Kweli hali yake ilikuwa sio nzuri, bado alikuwa akiendelea kutapika hata akiwa kule odini. Wakasema shida ya vidonda vya tumbo si vimepasuka, yaani imefikia stage ile ya juu. Kweli akakaa hiyo Jumapili, Jumatatu, siku ya leo alikuwa hawezi kuongea, alikuwa hawezi kukaa. Lakini siku ya leo ameruhusiwa mchana na ametoka na anaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye anasikia maombi, na sikutaka kuvuka mwaka na shida ya aina yoyote, na Mungu amesikia maombi yangu. Amina.
Mungu awabariki sana. Naitwa Jeni Mwakibinga. Amen. Mimi sio mgeni hapa mahali, japokuwa naabudu kule Ufunuo Baptisti. Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa uzima. Amen. Unajua mtu ukiomba eti kushuhudia matendo ya Mungu mpaka useme nimenunua gari, nimejenga nyumba. Ukinunua gari na kujenga nyumba afu ukawa huna uzima, hiyo nyumba utakaaje? Haleluya. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunilinda. Sijaona hospitali, sijui kuumwa kichwa wala nini, kwenda hospitali sijaenda. Najua tu ni neema ya Mungu. Amen. Kwa hiyo ni jambo kubwa, namshukuru Mungu wangu. Pili, namshukuru Mungu wangu, familia yangu, baba yangu, mama yangu, wadogo zangu wote tuko wazima wa afya. Kuna wengine saa hii mama zao wameshakufa, baba zao wako hospitali, lakini mama yangu wote wazima. Amen. Namshukuru pia Mungu kwa hilo. Pia jambo la mwisho, namshukuru Mungu toka nizaliwe sijawahi kuja mahali hapa nikafungua mwaka mpya mahali hapa. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu. Amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu. Lakini kipekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yangu. Nimehitimu masomo, lakini kuanzia first year naanza, hakuna mwaka nimepita bila changamoto ya matokeo. Na changamoto hizo za matokeo zilikuwa hazitoki kwangu, zilikuwa zinatoka kwa walimu. First year nakumbuka changamoto ya matokeo mpaka mwalimu akaniambia basi fanya sapu. Nikasapu lile somo nikafanya sapu. Second year nimetishiwa kukeri mpaka third year nimefika najua ile somo naenda kukeri. Lakini namshukuru Mungu, kuna siku mwalimu mmoja akanipigia simu, sijui hata ilikuwaje. Akanipigia simu akaniambia matokeo yako tutakuwekea. Akaniwekea matokeo. Third year hivi nimemaliza tena chuo. Kuna somo langu tena moja sikuwekewa. Nimeenda kwa mwalimu, mwalimu akasema sawa tutashughulikia, tutakuwekea. Nimekuja kuwekewa mwishoni na namshukuru Mungu hata nilipoona jina langu limetoka first ile batch ya kwanza ya graduation, nilimshukuru sana Mungu. Kwa mimi kipekee sana namshukuru Mungu kwa ajili ya elimu yangu. Haikuwa rahisi. Nashukuruni kabisa kwa ajili ya maombi yenu. Najua mnaendelea kutuombea mimi na familia yangu. Mungu awabariki sana.
Nilikuwa nakaa naiangalia maiki hapa nikajua watu wengi sana watainuka kumshuhudia Mungu, kwa sababu ukiwepo hapo hapo umepumua, si ndio? Si ndio jamani? Kama umekaa hapo unapumua, basi ni neema ya Mungu. Ingawa wanadamu tumejiwekea mazingira ya kwamba kumshukuru Mungu ni kupata kitu kikubwa ambacho ulikipanga katika huu mwaka, labda nyumba, gari, amesema mtumishi wa Mungu pale, Lakini uhai ni neema. Haleluya. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa mambo kadha wa kadha. Jambo langu la kwanza, namshukuru Mungu kwa uzima. Namshukuru Mungu kunipa afya mimi pamoja na familia yangu na nyumba yangu, tuko wazima kabisa. Tujaona kulazwa wala tujaona changamoto ambayo ilitufanya ilileta shida kwetu. Lakini pia jambo kuu jingine, namshukuru Mungu kubaki na wokovu kuanzia mwaka unaanza mpaka leo, kwa sababu kuna wengi ambao wameanguka huu mwaka, hawako tena na sisi kwenye wokovu, wanavuta bangi jana kama mimi, lakini mimi nipo kanisani. Namshukuru Mungu sana. Jambo jingine kubwa, namshukuru Mungu, huu mwaka nilikuwa na maono yangu mengi sana. Si maono yangu binafsi, ni maono ya mimi na Mungu ambayo nilitamani huu mwaka nianze kuyafanya. Lakini namshukuru Mungu, nilimwambia Mungu mwezi wa kwanza kabisa kwamba natamani huu mwaka nikuandalie ibada kwa namna yoyote utavyotaka. Lakini kumbe kuna namna ukisema wewe ndio Mungu ataanza kusema na wewe. Kwa hiyo nilivyosema mimi kwa Mungu, Mungu akaanza kusema na mimi. Kwa hiyo nimemwandalia huu mwaka Mungu ibada zisizopungua 3 mpaka 4. Na kwenye hizo ibada watu wameokoka na wengine wametoka kwenye zile changamoto zao. Lakini ombi langu lingine nilimwambia Mungu, nataka nikuandalie ibada Mbeya, ikiwezekana na nje ya Mbeya. Lakini namshukuru Mungu, huu mwaka Mungu amenipa ibada Mbeya, lakini Mungu amenipa ibada nimeiandaa mimi mwenyewe Morogoro. Na hiyo ibada nimetoka kuikamilisha Jumapili hii. Mungu aliniambia kama ulisema hivyo usivuke hujanifanyia hiyo ibada. Kwa hiyo na mimi nikamtii Mungu, nimetoka kumfanyia Mungu nchi ya ugeni. Na tunamshukuru Mungu, watu wameokoka na watu wamemwona Mungu. Kwa hiyo ni jambo hilo nakwambia wewe kijana mwenzangu, Biblia inasema kijana pasipo maono hushindwa kujizuia. Kuna mambo unaweza ukawa unayafanya kwa sababu hakuna kitu unachokiona kwa Mungu wako. Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana watu wa mahali hapa. Pia ni kitu cha mwaka huu nimekuwa nimehudhuria hapa mara kadha wa kadha, na si jambo jepesi sana, lakini namshukuru Mungu hata kwa washirika wa mahali hapa wana upendo sana. Mungu awabariki, na ninafurahi kukuona na tunavuka wote kwa neema ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Stefano Waya. Kipekee namshukuru sana Mungu kwa sababu ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na neema kwa familia yetu, ulikuwa wa baraka na kila kitu. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu ni mwaka ambao niliokoka na kubatizwa. Sijawahi kuokoka wala sikubatizwa huku kwa baptism. Niliokoka kwa walikuwa naitwa kwa sprinkle wanaita. Yeah. Kwa hiyo nao mengi ya kuzungumza, lakini mara nyingi nimekuwa ni mtu ambaye nikisimama kushika hii mic nitapromote tu masuala ya YouTube, lakini leo naomba mpe attention kidogo kwa hiki ambacho nitakizungumza. Najua sisi vijana tuna changamoto nyingi sana tunakutana nazo endapo hatutokuwa na Mungu na hatutolisikia kabisa neno la Mungu, au kama tutalisikia tutalipuuzia. Mbeya nimekuwepo kwa muda mrefu kidogo, kuna mabonde na milima kidogo kupita, kuna kupita kwenye ubaya, lakini ninachomshukuru Mungu, Mungu amekuwa akinipitisha kwenye kuona, lakini si kushiriki kwenye mabaya ya aina yoyote. Kwa hiyo naamini hata nilipokuja kukutana na pasta kwa mara ya kwanza, leo ndo nataka niwape story kidogo namna ambavyo mimi niliingia humu ndani. Kama mnakumbuka yule Vincent anaitwa, Huwa anakuja hapa mara kadhaa. Mara ya mwisho alikuja hapa na familia yake. Yeye ameshawahi kufika hapa ndani kanisani kabla ya mimi kuwepo mwaka 2023 kama sikosei, na 2022 mwishoni. Siku moja pastor alikuja pale ofisini kwetu kwenye ofisi ya picha, wengi mnaifahamu ilipo pale. Alikuja akasema ananiomba niwe nakuja kanisani kusaidia kushoot na atakuwa ananipa pesa. Nikamkwepa. Mwezi wa kwanza ukaenda. Akarudi mwezi wa pili nikamkwepa. Akaja mara ya tatu nikamkwepa. Mara ya nne nikaja, lakini nilishuti ibada. Mwisho wa siku akaniita akaniambia, hii utatumia kwa ajili ya nauli. Jua nilifika nyumbani nikaanza kufikiria, hivi nilikuwa nafanya kazi ya Mungu na nimepokea hela. Unajua ilikuwa inaniumiza. Ni hela yangu ya kwanza, ni mara yangu ya kwanza kufika hapa na kufanya hiyo kazi kwa mara ya kwanza. Iliniumiza, yani nimechukuaje pesa? Nikaja mara ya pili, nimefanya hivyo, nikaa nimekaa hapa. Kama sikosei ni hapa au pale mwishoni. Nikaitwa tena. Nilisita kupokea hela, aliniangalia usoni, nikachukua, nikaondoka. Mara ya tatu nikaja nikashuti, akanipa hela nikakataa. Nikamwambia leo hela ninayo. Ulisema nauli? Ndiyo nayo. Ulisema bando? Ndiyo nayo. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa labda ni mpango wa Mungu kunipitisha kufikia kwenye eneo ambalo Mungu anataka mimi nifanye kwa eneo langu mimi ambalo naweza nikalifanya pasipo kuona kama napoteza muda au pasipo kuona kama nahitaji kufaidi kupitia hiki ambacho nakifanya, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Mwaka 2000 wakati mwanzoni tu mwezi wa kwanza wa pili, niliacha nilikokuwa naabudu mara ya kwanza. Niliacha kabisa. Nikaa sasa natamani kuwepo hapa muda mwingi, yani ibada ikiwa inaendelea natamani niwe mtu wa hapa. Sio kwa maana ya kuabudu, no, kwa sababu ya naamini kama kuna jambo la kimungu ambalo nalipata nikiwa hapa. Si kwa sababu ya pastor alinishawishi, Na mara kadhaa kabla sijaokoka nilikuwa naambiwa na pastor, lakini kwa nini usiokoke? Lakini pia Engineer Flavian pia alikuwa anatumia muda wake mwingi kuniambia kwa nini usiokoke? Nikamwambia mimi siwezi kuokoka kwa sababu umeniambia, na sitaki niokoke kwa kuambiwa. Nataka muda ufike, Mungu anavyozidi kuzungumza na mimi nione yes, hapa ni mahali sahihi. Kwa hiyo ilifika muda nikamwambia pastor kwamba mimi nataka kuokoka. Unajua hakuamini. Kwa sababu aliniambia wewe una asili ya ubishi. Yaani sio asili ya ubishi, no. Yaani ni kama mtu ambaye nina misimamo yangu kwamba nikisimama hapa hawezi kuniambia nisogee hapa na nikaenda kwa sababu nimeambiwa, nitaenda kwa sababu nimeamua mimi. Kwa hiyo nikamwambia nasubiri huo muda niamue mwenyewe bila shinikizo. Nitafanya hivyo. Na namshukuru Mungu, mwezi wa 5 2024 niliokoka mwenyewe kwa moyo wangu mwenyewe kwa kupenda. Na tarehe 30 mwezi wa 6 2024 nikabatizwa. Na lakini pia nachomshukuru Mungu, unajua unaweza kuokoka sawa, lakini mimi bado ni mtoto wa baba na mama nyumbani. Babangu mimi miaka ya nyuma kidogo ulikuwa ukimwambia nataka niende kanisani kwa baba mdogo ambaye alikuwa ameokoka. Hey, naweza kuuliza utaenda wapi? Yaani ukishatoka huko sasa utarudi wapi? Babangu ni mimi? Ndio. Haya, kanisani ni huku. Yaani unaambiwa kanisani ni sio. Kwa hiyo wakati nimeokoka sasa na nimebatizwa, nikaja nikampigia simu. Kwa sababu nilikuwa nagombana sana na nafsi yangu kwamba wazazi wangu lakini hawajui, na pastor pia nimeshawahi kumwambia, nikimwambia huo mtiti, kwa sababu ameshawahi kuniambia kwamba kipindi naelekea form 1 mwaka 2010 nimefaulu kuelekea form 1, aliniambia kwamba nilimwambia kwamba jana nilikuwa kanisani kwa baba mdogo, akaniambia unataka kuokoka?
Ndio. Kwa hapa kwenye hii nini inaitwa ile fomu ya kujaza ili uelekee shuleni, si lazima ujaze pia wewe ni dini gani. Akasema kwa hapa tutajaza wewe kama ni mtu wa dini gani. So unajua hiyo inakurudisha nyuma, na huyu ni mzazi. Kwa sasa nikawa nawaza akiniuliza sasa ukitaka kuoa baba yako atakuwa nani? Unajua hayo mawazo yalikuja kwamba ukitaka kuoa sasa baba yako atakuwa nani? Ni mimi au huyo mchungaji wako au huyo babako mdogo ndo atakuwa baba yako? Ilinichukua muda kuwaza, na pastor pia nilimshirikisha, akaniambia mwambie. Nilipomwambia hamwezi amini, niliambiwa umechagua jambo jema. Yaani nilishangaa, unajua nilishangaa nikasema hey, siku labda baba amemuedit. Nikampigia tena. Baba, mimi nimeokoka, ninachoongea namaanisha. Akaniambia jambo jema. Yaani sikuamini unajua. Lakini baada ya siku tatu akanipigia simu ndugu wangu akaniambia nasikia umekuwa mchungaji. Nikasema maana yake hapa baba ndo kasema. Lakini nikamwambia pia mama hakuwa na shida kwa sababu mama tayari alikuwa ameshaokoka muda mrefu. Kwa mimi nina mambo mengi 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 ya kuelezea hapo katikati, lakini mara zote nimekuwa nikimwambia Mungu kupitia kifungu cha Zaburi 118:21, nayo inasema Mungu nitakushukuru kwa sababu umenijibu na umekuwa wokovu wangu. 22 inasema jua lililokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kiukweli kwa mwaka 2024.